Nasikia sauti. Mheshimiwa naongea na kiti.
Mheshimiwa MSUKUMA, endelea na mchango wako.
Na naendelea. Mheshimiwa Mwambe, na kuheshimu sana, usiingie kwenye 10 na mimi unipige swaga blaza. Tulikupa nafasi na ulifeli. Ndio maana huko backbench tena nyuma yangu nipige taarifa uone. Mheshimiwa Spika, tusiwasikilize watu wa hovyo. Hii nchi ni yetu wote. Tunajenga meli Mwanza ya mabehewa kwenda Uganda. Tunatengeneza reli kwenda Kongo. Halafu unakuwa na watu kama Mwambe huyu. Simama huyu. Wewe mchakato tulikupa nafasi kutoka EPZ. Mimi mwenyewe umeniferisha. Mheshimiwa Spika, hili taifa ni letu wote, mliosoma na sisi. Niwaombe tena, tumechelewa. Tumechelewa Mheshimiwa Mwenyekiti. Kila mtu ana uwezo wake humu ndani. Kuna mtu ana uwezo wa akili na mtu mwingine ana uwezo kama wa kwangu. Mimi najivuna. Kwa sababu gani mheshimiwa? Sina shule, lakini mimi ni Msukuma, najisimamia mwenyewe. Hatuwezi kutembeza imprest bungeni humu. Tusitembezewe mawazo ya watu wachache kuja kununua bunge. Pinga haya, tumsimamisha anayepinga hapa atueleze. Mheshimiwa Spika, Watanzania wanajua tunatoka sasa reli ya Ngongongo, au labda mwenzangu hajapanda reli train Ngongongo tunaenda Mshare, halafu una watu 900 1200 bandarini wenye mawazo potofu kama kina Mwambe hao. Mheshimiwa Spika, nikuombe sana, huyu ni mbunge mwenzangu, usijichanganye kunipiga swaga kwa sababu nimemsikia amesema wewe na wewe ni mpingaji, hainisaidii.
Mheshimiwa MSUKUMA, endelea na mchango wako, tuwataje wabunge wengine.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Nikuombe Mheshimiwa Spika, hii nchi ni ya kwetu wote, na nazungumza kwa sababu mimi ninafaidika na reli ya mwendo kasi. Tusisubiri haya mawazo ya kujaribisha Mheshimiwa Spika, twende mbele. Hawa watu wanaotuletea mawazo ya kujaribisha, kutegana tegana humu, Mheshimiwa Spika, mimi na miaka 61 leo ya uhai wangu, tusije kuchambuliana mafaili humu ndani. Nikuombe Mheshimiwa Spika na niwashawishi wabunge wenzangu kwamba kiukweli huwezi kuwa na treni ya mwendo kasi unatoka kwenye makontena ya kusahihisha. Na inawezekana wenzangu hawajawahi kupita bandarini. Ukipita pale bandarini, usumbufu uliopo, unaweza ukalipa TPA ukaambiwa leo sijui poto sijui Arisi hayupo. Mnakaa hata wiki mnasubiria makota wiki na storage inasoma. Jamani, hatuwezi tunasomesha watoto wenye digrii zao watu wa IT, halafu tunang'ang'ana kukaa analog. Mimi mwenyewe ninatoka kwenye analog sasa hivi ni doctor. Niangalieni vizuri. Natoka kwa sababu naendana na wakati. Ningepewa hii doctor ya heshima miaka 10 iliyopita nisingeelewa, lakini leo tukompiti mimi na mtu anayepinga hapo, tukakae kwenye TV watu watusikilize, tumwage material. Hatuwezi kuwa na degree ambazo hazija kizungu mnasemaje? Hazija qualify yani kwenye maisha halisi. Nashukuru kukaa na yani lazima tutoke huku. Unaweza ukajaza taifa la degree za watu wa hovyo na mkabaki wa hovyo.
Asante sana Mheshimiwa MSUKUMA, muda wako umeisha.
Mheshimiwa Spika, dakika moja.
Ndiyo Mheshimiwa, sekunde 30.
Mheshimiwa, dakika moja. Mheshimiwa, ukienda Dubai, nakupa mfano mzuri. Mimi nimebahatika kumuona mfalme wa Dubai. Huyu hapa. Nilikuwa na mtafasiri wangu. Ziara yangu kutoka jimboni na wananchi wangu wananisikiliza. Nikamuuliza umeijengaje Dubai? Akaniambia wakati naanza kutoka kwenye maisha ya Dubai kuwatengeneza watu waione Dubai tunayoiona leo. Wakaniambia nilivyoanza kuwaruhusu watu wajenge kutoka mataifa mbalimbali, wale wazee maarufu wa Dubai wakaandamana. Walivyoandamana akamwambia njoni tuzungumze Ikulu. Wakaenda kuzungumza, akamwambia mna shida gani? Unauza Dubai, kila mtu unaupa hati, kuna wa Nigeria, kuna wa Tanzania, kuna Wahindi, kuna wazungu. Mwisho wa siku sisi tunaondoka Dubai. Sasa mna tatizo na nilichokifanya, ndio. Tufanyeje? Waambia sasa nyie mmekuja wangapi? 150. Na wagawanye mara mbili. 75 mtakaa airport, 75 mtakaa bandarini. Ndio njia ya kutoka Dubai. Ukiona mtu amekuja na nyumba anaipakia kwenye reli na kutumia na jeshi, mnisaidie kunipigia simu tu. Leo Dubai ukienda pale, sijui vizuri kizungu, utaona majibu ima ima ima. Nyinyi mnang'ang'ana na vitu vya kijinga, Mtu akitaka kujenga unaambia huyu ni mzungu, ukimpa ardhi ndo tunabaki na mavichaka tu tunalima mazabibu.
Asante sana Mheshimiwa MSUKUMA, muda wako umeisha.
Haiwezekani Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa.
Tuachane na wapingaji, tutengeneze Tanzania ya kisasa digital ili tupambane na bandari zinazo.
Asante sana Mheshimiwa MSUKUMA.